Habari ya jioni ya leo, wasikilizaji wenzangu, ningependa tuwe na wakati wa kuomba, alafu baadaye niweze kuingia katika neno la Bwana kwa dakika chache, alafu baadaye tuweze kuendelea. Na tuombe. Bwana wetu Yesu Kristo, twakushukuru jioni ya leo katika jina la Yesu. Jina lako ni kuu kwa sababu ulitupa jina hilo tuombe, na tukiomba wewe husikia maombi yetu. Baba wetu wa mbinguni, tuwasema asanti kwa sababu ya kutupatia Yesu na kwa sababu ya kutupatia tumaini ambalo ni la milele na ni la kudumu. Naomba sasa hivi katika jina la Yesu, mimi pamoja na wasikilizaji wangu utaweza kuwa nasi, kutubariki na kuzungumza nasi kupitia neno lako, na Roho Mtakatifu kutupatia uhuisho, ufunuo na ufahamu wa maandiko katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Amina. Basi ningependa tuingie katika maandiko ya Bwana matakatifu. Tuko katika sherehe za kusherehekea Pasaka, na kila mmoja wetu duniani, wale wote ambao ni Wakristo katika imani ama wanaamini katika Biblia, wamekuwa katika harakati za kusherehekea sherehe hizi za kukumbuka vile Bwana Yesu Kristo aliweza kwenda msalabani kwa sababu ya dhambi za ulimwengu wote. Na kwa hivyo ningependa bila kupoteza muda niingie katika maandiko matakatifu. Ningependa haswa tujikumbushe kuhusu upendo wa Mungu, maana wakati huu ni wakati ambao tunasherehekea sherehe hizi za Pasaka. Lakini ni nini maana ya Pasaka? Ni nini maana ya sherehe hizi? Kwa nini Mungu akapeana mtoto wake? Kwa nini Mungu akamtoa mwanae wa pekee? Kwa hivyo ningependa tuingie katika maandiko na ndiyo tuweze kuelewa zaidi na tujue wakati wowote maandiko inatuletea habari ya Kristo na kuhusu Pasaka, ni nini Mungu angependa tuweze kuelewa, na ili tuweze kufanya hivyo kama vile maandiko matakatifu inavyotuhitaji. Katika Biblia, katika Yohana, kitabu ni cha Yohana, Yohana sura yake ya 19 mstari wa kwanza hadi mstari wake wa 6, na nitaongeza katika kitabu hicho hicho cha Yohana sura yake ni ya 3 mstari wake ni wa 16. Ujumbe ni upendo wa Mungu, upendo wa Mungu. Maandiko yanasema hivi katika Yohana 19 mstari wake wa kwanza, hivi ndivyo maandiko inavyotuelezea. Basi ndipo Pilato alipomtoa Yesu akampiga mijeledi, nao askari wakasokota taji ya miiba wakamtia kichwani, wakamvika vazi la zambarau. Wakawa wakimwendea wakisema, "Salamu, mfalme wa Wayahudi." Wakampiga makofi. Kisha Pilato akatokea tena nje akawaambia, "Mtu huyu namleta nje kwenu mpate kufahamu ya kuwa mimi sioni hatia yoyote kwake." Ndipo Yesu alipotoka nje, naye amevaa ile taji ya miiba na lile vazi la zambarau. Pilato akawaambia, "Tazama mtu huyu." Basi wale wakuu wa makuhani na watumishi wao walipomuona walipiga kelele wakisema, "Msulubishe, msulubishe." Pilato akawaambia, "Mtwaeni ninyi basi mkamsulubishe, kwa maana mimi sioni hatia kwake." Wayahudi wakamjibu, "Sisi tunayo sheria, na kwa sheria hiyo amestahili kufa, kwa sababu amejifanya kuwa mwana wa Mungu." Niunganishe na lingine katika kitabu cha Yohana sura yake ya 3, Yohana hiyo hiyo Injili sura yake ya 3 mstari wa 16, neno ambalo wengi wanalifahamu kwa sababu ndiyo msingi wa upendo wa Mungu. Maandiko inasema katika John 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Nimesema ya kwamba tunaposherehekea sherehe hizi za Pasaka, ningelipenda tujikumbushe ni kwa nini tusherehekee, ni kwa nini tunazipata sherehe hizi kila siku ama kila wakati katika mwaka. Maandiko inatufunza vizuri ya kwamba Mungu aliupenda ulimwengu, na kwa kusudi hii ndiyo iliyofanya Mungu akamtoe mwana wake wa pekee ambaye anajulikana kama Yesu Kristo, the begotten Son of God. Yesu alitolewa na Mungu kama kipawa kwa ulimwengu. Na wakati wowote ambapo tunakumbuka sherehe hizi, wakati ambapo tunakumbuka Pasaka, wakati ambapo tunasherehekea, popote tunaweza kuwa, ni vizuri kukumbuka ni nini Mungu alipenda tukafahamu. Ya kwanza tunasikia ya kwamba Mungu aliupenda ulimwengu. Maandiko yanasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wa pekee, ili yeyote amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na maandiko inasema ya kwamba wakati ukafika katika kifungu tulichokisoma cha kwanza, ambapo sasa makusudi ya Mungu ilibidi kutimia, ambapo Bwana Yesu Kristo alichukuliwa mikononi mwa watawala akapelekwa mbele ya serikali ya Kirumi ya wakati huo, na maandiko inasema ya kwamba akapelekwa na kupigwa, akahukumiwa, na mbele ya Pontio Pilato, Biblia inasema ya kwamba akamhukumu, lakini yeye asione kosa lolote, bali alipokuwa kwamba ameondoka na kuambia Wayahudi ya kwamba amemleta Yesu mbele zao kwa sababu hajaona kosa lolote, Biblia inasema ya kwamba Wayahudi wote wakatokea kwa kelele na wakasema, tumsulubishe, tumsulubishe. Lakini ukweli ni kwamba hata hukumu na hakimu wa wakati huo hakuona kosa lolote kwa Yesu Kristo, hakuona kosa lolote juu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na wakati huu ambapo tunasherehekea sherehe za Pasaka, tukikumbuka vile Yesu Kristo alivyoshikwa akawekwa mikononi mwa utawala ambao haukutambua nguvu za Mungu, ambao haukujua neema wala rehema, tunajikumbusha jambo la kwanza ya kwamba Mungu alipeana sadaka iliyo nzuri kwa ulimwengu. God gave the best offering and sacrifice to the whole world. This is one thing we need to remember. Wakati ambapo tunasherehekea sherehe hizi, ni vizuri kujikumbusha na ni vizuri tukumbuke ya kwamba Mungu alitoa mwana wake wa pekee. Na Biblia inasema kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee, ili yeyote amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Biblia inasema kwamba wakati huu Yesu Kristo alitolewa kama sadaka na kama kipawa na Mungu kwa ulimwengu. Ni kipawa cha upendo. Mungu hakusukumiliwa, Mungu hakulazimishwa, na Mungu hakuulizwa. Yeye ndiye aliamua, yeye ndiye alijitoa, yeye ndiye alikubali kumtoa Yesu Kristo. Naye Yesu alipotolewa na Mungu, ninafikiria katika hukumu ya Mungu, in the court of justice of God, when Jesus was standing before God, Mungu alipomweleza kwamba ataondoka ili akaokoe ulimwengu, Yesu Kristo alikubali. Jesus agreed. Jesus was not forced. Yeye hakulazimishwa kufa. Yeye hakulazimishwa kutuokoa. Yeye hakulazimishwa afe msalabani kwa sababu ya dhambi za ulimwengu. Lakini yeye alijitakia, yeye alijipendea. Na maandiko inasema katika kitabu cha Wafilipi 2 mstari wake, sura yake ya pili mstari wake wa 8, maandiko inasema Maneno haya kuhusu Yesu Kristo. This is what the Bible says. Tena alionekana kwa umbo, ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekesha akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Jesus gave himself willingly. He gave himself willingly for man. He did not have to be forced. Hakulazimishwa na mtu, alijitoa. Na kwa hivyo wakati huu ambao tunakumbuka vile Yesu Kristo alikufa katika Pasaka hii ya kwanza, tunakumbuka Mungu alitoa sadaka ya kweli na ya kutosha. Once and for all, he gave the best of all. He gave the sacrifice of his only begotten Son. And the Bible says that whoever believeth in him shall never perish, but shall have everlasting life. Jambo lingine tunajikumbusha wakati huu ambapo tunasherehekea sherehe za Pasaka ni ya kwamba mtu ambaye hakuwa na dhambi alikufa kwa ajili ya wenye dhambi. An innocent man who did not have any sin died for the guilty because of love. Ya kwamba mtu mmoja ambaye hakuwa na dhambi, hakuwa amefanya makosa, hakuwa amefanya maovu, hakuna uovu uliokuwa ndani yake, alijitoa kwa sababu ya dhambi na kwa sababu ya makosa na kwa sababu ya uovu na kwa sababu ya mwanadamu ambaye alikuwa amepotea. Maandiko inasema katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura yake ya 5 na mstari wake wa 21. This is what the Bible is saying. And this one reminds us that he died willingly and he died for the guilty. We were sinful. Hivi ndivyo maandiko inasema, yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Yeye ambaye hakujua dhambi, yeye ambaye hakujua uovu, alifanyika kuwa dhambi, alifanyika kuwa mwovu, alifanyika kuwa uovu na kuwa dhambi, ili sisi tuwe haki ya Mungu katika yeye. Ya kwamba tunaposherehekea sherehe hizi za Pasaka, tujikumbushe mambo haya ya kwamba kuna aliyejitoa asiyekuwa na dhambi, lakini alijitoa kwa sababu ya wenye dhambi. Na maandiko inasema alijitoa ili sisi tuweze kuwa haki ya Mungu. Alijitoa kwa sababu yako, alijitoa kwa sababu yako, alijitoa kwa sababu yangu, alijitoa kwa sababu ya ulimwengu wote, ili yeyote atakayemwamini, maandiko inasema hatapotea, bali awe na uzima na uzima wa milele. Maandiko inasema ya kwamba katika kitabu cha Warumi sura yake ya 5 mstari wake wa kwanza, maandiko inasema basi tukiisha kuhesabiwa haki kwa imani, basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani na Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Huyo aliyejitoa ambaye ni Bwana Yesu Kristo, ambaye ni mwana wa Mungu, ambaye ndiye mwana wa Mungu wa pekee, alijitoa kwa sababu ya watu waliokuwa waovu, mimi na wewe. Na maandiko inasema ili wafanyike haki, wafanyike haki ya Mungu. Na maandiko inasema therefore we have been justified by faith. Alifanyika hivyo ili tuweze kufanywa haki na tuwe na amani na Mungu kwa njia ya imani. Wakati huu tunaposherehekea Pasaka ya mwaka huu wa 2020, mwaka ambao unaonekana una mambo ambayo yamefuatana nao, ni vizuri tujue ya kwamba tunapokumbuka siku hii na sherehe hii, tunakumbuka kuhusu mtu aliyejitoa kwa sababu ya dhambi za wanadamu na kwa sababu ya uovu wa wanadamu ili waweze kufanywa haki. Na jambo lingine tunajikumbusha katika maandiko matakatifu ni ya kwamba Mungu aliupenda ulimwengu. Mungu alimtoa Yesu Kristo kwa sababu ya upendo. Why did God give his only begotten son? He did not give his son to die in vain. He gave his son to die for the sins and for the evil and for the iniquity of the whole world.
You and me. That's why Jesus Christ offered himself to die on the cross. Na maandiko inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee, ili yeyote amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hivyo tunaposherehekea Pasaka hii, tunasherehekea kwa sababu kuna upendo tulioonyeshwa na Mungu kupitia mwana wake ambao ni Yesu Kristo. Na maandiko yanasema katika kitabu cha Wathesalonike wa pili, katika kitabu cha Wathesalonike wa pili, maneno ya Bwana kwetu inasema hivi, mstari wake wa 16, waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wathesalonike wa pili sura yake ya pili mstari wake wa 6, maandiko matakatifu inasema hivi: na Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe na Mungu Baba yetu aliyetupenda akatupa faraja ya milele na tumaini njema katika neema. Yeye atupendaye akatupa faraja ya milele katika neema. It is by love, by the grace of God. Wewe uko leo kwa sababu ya neema, na mimi niko hai leo kwa sababu ya neema. Na kwa hivyo ni vizuri kujua kwamba umependwa na Mungu. Na Mungu hawezi kutoa mtoto wake wa pekee afe msalabani kwa sababu yako na yangu, na iwe kwamba anakuchukia, na iwe kwamba hakupendi. God loves you. He loves you and he loves me. He loves us all. He loves the whole world. He loves every man, the sick, the downcasted, the poor, the rich, the widows, the single mothers, the widowers, young men, learned, unlearned, literate, illiterate. God loves you. God loves you. And God loves you and he loves me. He loves us all. Jambo lingine tunakumbuka leo katika Pasaka ni ya kwamba kuna njia ya msamaha iliyotolewa. There is a way of forgiveness that was offered by the Lord, or was made by the Lord. And the way of forgiveness is also the way to the Father. And that way is taking us to the Father. And this way of forgiveness, there is no any other way. This is the only way. Kama Mungu angelikuwa na njia nyingine ya kuokoa ulimwengu, ya kuokoa dunia, ya kuniokoa mimi, ya kukuokoa wewe, nafikiri angetumia njia hiyo kuliko kumtoa mwanawe. But there was no any other way. There was no any other way. Hakukuwa na njia nyingine bora. Njia zingine zote hazikuwa na uwezo. Njia zingine zote hazikufaulu. Lakini njia hii ndiyo njia pekee ambayo Mungu alitoa, na ni njia ya mwanao. Kwa hivyo tunakumbuka leo katika Pasaka ya kwamba kuna njia imetolewa na Mungu, na njia hiyo ni ya msamaha. Tunaposoma katika kitabu cha Waefeso 1 mstari wake wa 7 inatukumbusha maneno haya ya kwamba katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu na msamaha wa dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. In him is our righteousness. In him is our holiness. In him is forgiveness of sin. Ya kwamba ndani yake tuna ukombozi. Tumepata ukombozi kwa damu yake Yesu Kristo na msamaha wa dhambi kwa neema na wingi wa rehema na neema zake. Maandiko inaendelea kutuambia katika Wakolosai 1 mstari wake wa 13, the same words in the first chapter of Colossians. Wakolosai 1 mstari wake wa 13 na 14, maandiko inaendelea kutuambia maneno kama hayo ya kwamba tumesamehewa kwa neema na kwa damu ya mwanakondoo. Naye alituokoa kwa nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingisha katika ufalme wa mwanae, wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi, ya kwamba tumepata msamaha wa dhambi.
Na wakati huu tunaposherehekea, msikilizaji wangu, kumbuka ya kwamba kumetolewa njia ya msamaha. Kuna njia ya msamaha, na njia hiyo hupokelewa kwa imani, na njia hiyo inapokelewa kwa njia ya Kristo na kukubali damu ambayo imemwagika msalabani. Na jambo la mwisho, tunajikumbusha ya kwamba kuna kipawa kimetolewa moja na ya kutosha. Kuna kipawa cha Mungu kilichotolewa mara moja na ya kutosha. Ukweli ni kwamba Yesu hatakufa mara ya pili. Ukweli ni kwamba hata kama kuna wakati tunasherehekea kifo chake, ukweli ni kwamba ameshakufa na tayari baada ya kifo ameshakwenda mbinguni. Na sasa hatugojei kifo cha Yesu mara ya pili, lakini tunachongojea ni kurudi kwa Kristo, kurudi kwa Bwana Yesu Kristo kwa mara ya pili hapa duniani. Lakini maandiko inasema atakaporudi, hatarudi kwa sababu ya huruma, atakuja kwa sababu ya hukumu na kuja kuwachukua walio wake. Na maandiko inasema katika Waebrania sura yake ya 10 mstari wake wa 10, maneno haya katika Waebrania 10 mstari wake wa 10, ninapoendelea kutamatisha, ya kwamba katika mapenzi hayo nimepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Yesu ametolewa na hatatolewa mara tena. Ametolewa wakati huu kama kipawa tosha kwa ulimwengu. It is yours for the taking. You take it. You receive it. It is now a time to think about it. In this Easter holiday and Easter celebration, ask yourself, have I received the sacrifice of Christ in my life? Am I right with God? The sacrifice given was given once and for all. And the gift of Jesus is given once and for all. Hakuna jina lingine ambalo linaweza kuletea watu msamaha wa dhambi kama si jina la Yesu. Na wakati Yesu Kristo alikuwa pale msalabani, alimaliza kazi, akasema imekwisha, na ikawa kwamba imekwisha. Na leo hii Injili inahubiriwa, habari ya Kristo inahubiriwa, kwa sababu aliyefanya kazi alimaliza na akasema it is finished, it is accomplished, it is done. It is now your turn and my turn. Tunaposherehekea Pasaka hii, ni vizuri tujue kwamba Yesu anatuita kila mmoja wetu. Anasema njooni enyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Na ninapotamatisha, ningependa nikuulize, je, dhabihu la Kristo la msalaba linafanya kazi ndani yako? Jui kama unajua ya kwamba one of these days, after you and me are out of this flesh, we shall stand before the presence of God, and we shall stand to give an account. Are you living right with God? Have you received Christ as Lord and Savior? Or are you living a reckless life? Are you living a reckless life like Judas, who chose not to utilize the blood of Christ, and he chose the love way? What are you doing with Jesus now? What are you doing with salvation? Na ningependa niulize, have you received Christ? This is all that is the meaning, or this is what this time of resurrection, death and resurrection, speaks to us about love. Have you received it? Have you received Christ as Lord? It is the meaning of the Easter holiday. It is all about Christ who died on the cross. It is all about salvation. It is not about works. It is not about you. It is about Jesus. And if you have received him, kama umempokea, Maandiko yanasema ya kwamba alikuja kwa watu wake wenyewe, lakini walio wake wakamkataa. Lakini wale waliompokea aliwapa uwezo kuitwa wana wa Mungu. Na wewe uliyempokea Kristo, ishi maisha matakatifu. The Bible says, be holy, for I am holy. And you also need to work out your salvation. Palilia wokovu wako with the fear and trembling. Tembea katika kumcha Mungu. Tembea katika imani, wewe uliokoka. Wewe ambao unajua Yesu ni Bwana katika maisha yako, tembea katika haki ya Mungu. Usiogope wanadamu kama vile utaogopa Mungu. Tembea katika utakatifu wa Mungu. Mtii Mungu na umheshimu. Tembea katika imani ya kweli. Usiishi katika dhambi. Usitembee katika giza. Uwe mtu wa nuru. Maana wale waliookoka wamewekwa kama taa juu ya mlima. Na unapokumbuka Pasaka hii ya mwaka huu, kumbuka ya kwamba wewe ni nuru ya dunia na wewe ni chumvi ya ulimwengu. Na wewe ambaye haujaokoka, ningependa ujue this is your time. When we are celebrating this season, Easter holiday, this is your time. Wakati wako wa kuokoka ni huu. Maandiko yanasema katika Wakorintho wa pili sura yake ya 6 mstari wake wa 2, tazama huu ndio wakati wa kuokoka. Huu ndio wakati wa wokovu. Jingine, usikaushe moyo wako. Maandiko yasema katika Waibrania 3 mstari wa 15, today if you hear his voice, do not harden your hearts. Usikaushe mioyo yenu, usikaushe moyo wako. Walikausha mioyo yao wakaangamia jangwani. Na jambo la tatu na la mwisho, accept the gift of love, salvation. Pokea kipawa hiki cha upendo ambacho ni wokovu. Imeandikwa ya kwamba katika Matendo, for there is no any other name given under heaven under which man will be saved if it's not the name of Jesus. It is only the name of Jesus that can save you and me. Na ninapotamatisha, ningependa nikuulize wewe ambaye mienendo yako sio sawa sawa, irekebishe. Wewe ambaye umekuwa ukienenda katika giza, badilisha. Na wewe ambaye haujaokoka, ninakupatia nafasi hii uweze kufanya maamuzi yako leo, kwa sababu wale wote ambao wataingia mbinguni ni wale wote ambao wamechagua Yesu kama njia ya kweli ya kwenda kwa Baba. Ninapotamatisha kwa maombi, ningependa nikuombee. Washirika wangu wako kule, ningependa kuelekeza upendo wangu kwao na kuwaombea. Nimeendelea kuwaombea, naamini pia mumeendelea kuniombea, na wale wengine wa Kenya wenzetu na wale wanaonisikiliza, ningependa nizungumze neno la ombi kwenu ninapotamatisha. Bwana Yesu Kristo, nimezungumza neno lako kuhusu upendo kwa watu wako na kujikumbusha kwa nini tusherehekee Pasaka. Na Bwana, ninaomba ya kwamba katika jina la Yesu Kristo, kwamba neno hilo litafanya kazi ndani ya msikilizaji wangu na hata ndani yangu mwenyewe. Ninaomba ya kwamba ukatubariki, ukakumbuke washirika wale ambao Mungu umenifanya mchungaji wao, na pia ukawakumbuke wale ambao wanasikiza sauti yangu. Ninawaombea baraka yako juu yao. Ninaomba ulinzi wako juu yao hata wakati huu ulio na maovu. Ninaomba baraka za neema na amani na ulinzi na hata afya katika maisha yao katika jina la Yesu. Wewe ambaye haujaokoka, ningependa ufanye maamuzi ya kuokoka, na kama ungeamini unaweza kurudia nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu Kristo, ninaja kwako. Mimi ni mwenye dhambi, nisamehe, nifanye wako kuanzia leo na kuendelea. Nimeamini na nimeokoka. Kama umerudia nyuma yangu na umemaanisha kwa imani, hiyo ndiyo njia moja ya kuokoka, ambapo maandiko yanasema hukiri kwa kinywa na kuamini kwa moyo. Utafute kanisa ambalo linafunza elimu ya kweli na Mchungaji anayehubiri Injili kamili, halafu ujiunge na kanisa hili. Na kama ungependa kukutana pamoja nasi wakati ambapo tutaweza kufungua makanisa, pia tumekukaribisha. Lakini zaidi ya yote, karibu katika ufalme wa Bwana. Na Bwana wa uzima awabariki na awatende mema. Washirika wetu wa kanisa la Kinamba, ninaomba ya kwamba tuendelee kukumbuka kwamba maombi tunaendelea na tuendelee kuomba, kusimama katika pengo tukimtarajia Bwana. Bwana wa uzima awabariki. God bless you. I love you all. Amen.